Bwana Yesu Kristo asifiwe. Karibu katika Shuhuda za Kweli. Asante sana kufuatilia shuhuda hizi na Mungu akubariki. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa namba 0673 081 038. Amen. Leo tunaendelea na ushuhuda wa Guy Christ Lukubika, aliyekuwa mtumishi wa shetani wa zamani, afichua siri za vita za kishetani. Ndugu na dada, joka limeleta vita duniani. Akina kaka na akina dada, kuna vita vinavyoendelea vya milenia. Ni vita vya kiroho. Vita ni kweli, na Biblia inasema katika Ufunuo 12 mstari wa 7 hadi wa 9, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa joka wa zamani aitwa Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Watu wengi huwa wananiambia kuwa ninaona mapepo kila mahali, lakini ukweli ni kwamba mapepo haya yanapigana na kanisa kwa masaa 24 na wala hayatulii. Maadamu wanaendelea kukera, nitaweka macho yangu kwao. Ndugu, sisi ni zaidi ya washindi katika vita hivi, lakini lazima tuwe makini na vita hivi na tujitoe katika vita hivi. Watoto wa Mungu ni wahanga wa vita hivi kwa sababu hawajui vita hivi. Wanashindwa kukabiliana na adui. Wengi wa watoto wa Mungu hawatumii mamlaka dhidi ya adui. Kwa kuzingatia kwamba joka alitupwa duniani, alileta vita juu ya dunia na ulimwengu wa wanadamu. Ibilisi ana kazi ambayo ni kuua, kuiba na kuharibu. Hutambui na huelewi uzito wa vita na uhasama huu. Kwa maana sisi si vita dhidi ya maadui wa damu na nyama, bali ni dhidi ya watawala wabaya na wenye mamlaka wa ulimwengu usioonekana, dhidi ya wakuu wa ulimwengu huu wa giza na juu ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Tatizo ni kwamba watoto wa Mungu hawatambui kwamba tuko kwenye vita. Hawatambui kwamba dunia ni uwanja wa vita, si mahali pa kupumzika. Kwa kweli, tumezaliwa katika uwanja wa vita. Tunapozaliwa mara ya pili, tuliandikishwa katika jeshi la Mungu, na mara moja tuliwekwa kwenye mstari wa mbele. Makanisa yaliyo mstari wa mbele, tuko mbele ya vita. Tusiwe wajinga kuhusu hali halisi ya vita. Kulikuwa na vita mbinguni na shetani akapigana mbinguni, akashindwa na kutupwa nje. Vita haijaisha, kwani joka limeleta vita duniani. Anaongoza uhasama ambao hatuwezi kuupuuzia. Katika mzozo huu, kwa kweli nilikuwa mshindi wa roho kwa ulimwengu wa giza. Kila mtumishi na mtendakazi wa shetani ni mshindi wa nafsi. Vita hivi kati ya mbingu na kuzimu vinahusu roho za wanadamu. Kuna vita visivyoonekana na uadui unaoenda kwa ajili ya roho za watu wanaoishi duniani. Wakati wowote Mkristo anayeishi katika dhambi anapokufa, kuna sherehe katika ulimwengu wa shetani kwa kila nafsi iliyotekwa. Nilikuwa nikipata roho kwa ajili ya shetani na nilipaswa kusimamia mazishi ya roho zilizopata kwa ajili ya shetani. Wafuasi wa shetani ni waokoaji wa roho sawa na Yesu Kristo ambaye aliwaagiza wanafunzi wake wawe waokoaji wa roho. Lakini watu wa Mungu hawajali nafsi tena. Ndugu, mara ya mwisho nilisema kila tatizo la maisha yako lina chanzo chake. Huwezi kushinda vita hii isipokuwa kugundua chanzo cha tatizo lako. Unapigana kwa sababu mlango ulikuwa wazi katika maisha yako. Chanzo cha shida yako kilikuwa katika familia yako na uhusiano wa mababu. Mimi ni mwinjilisti Lukubika, nilizaliwa Kongo, katika mtaa wa jiji kuu, katika familia ya Wakatoliki. Tangu utotoni nilitaka kuwa mpiga mieleka maarufu. Jambo zima lilianza katika matokeo ya utumwa wa familia ya ardhi ya mababu. Kwa kweli, shangazi yangu alikuwa mchawi.
Alikuwa katika uaguzi, akifanya kazi na pepo wachafu. Watu walimjia na shida na alikuwa akisuluhisha shida za watu kwa sababu alikuwa mchawi. Ikizingatiwa kuwa shangazi yangu alikuwa mchawi na kiongozi wa familia, alikuwa amefunga familia nzima na agano la kishetani. Hivyo tulikulia katika familia ya utumwa na mahusiano. Baba yangu alikuwa mwanasiasa mwenye uchawi ambaye pia alikuwa na uvutano wa kiroho katika maisha yetu. Mapokeo ya familia yangu na utawala pamoja na adui ulikuwa mlango ambao ulikuwa umeunda mwendo wa maisha yangu. Kwa maana nilidaiwa na adui. Milango iliyofunguliwa husababisha mapepo kufanya madai katika maisha yetu. Watoto wengi wa Mungu wanadaiwa na nguvu za uovu kwa sababu ya agano la familia na mababu. Ndugu, kwa sababu ya lango na madai ya adui nilianza kutamani kuwa mpiganaji maarufu. Lakini nilikuwa mvulana mkimya na mwenye heshima ambaye alikuwa kimya na asiyesema mengi. Bado madai ya adui yalinifanya nijione kama mwanamieleka mtaalamu. Nilipokuwa mdogo nilijiandikisha katika nidhamu ya michezo kama vile pambano la Olimpiki na pambano la Greco-Roman. Elewa kuwa hii ni michezo tu, lakini mieleka si michezo. Mieleka ni tamasha, ni ya kitamaduni na ilijumuisha uchawi. Kwa kweli ni nidhamu ya uchawi kama yoga na ingine. Ni ibada kama aina nyingine za usiri. Ilikuwa mtaalamu wa mieleka, nilihitaji kuanzishwa na ibada ya mieleka. Haraka nikaenda kukutana na mwakilishi wa uungu wa mieleka nchini moja kwa moja, na nilipita ibada ya kufundwa na nikatoa kuku. Adui alikataa kuniambia kuwa kuku niliyepaswa kumkata kichwa katika tambiko ni maisha ya mwanadamu. Mwishowe niliagizwa kumwaga damu ya kuku huyu kwenye maji. Nilipaswa kubandika damu hii kwenye maji ambayo ni lango. Na nilipofanya hivyo, macho yangu ya kiroho yalifunguka na nikaona angani uungu wa mieleka aitwaye Paul Bega ambaye alikubali dhabihu yangu. Niliona kichwa chake kinaning'inia angani. Nikaona Mungu wa mieleka na nafasi. Alikuwa akicheka kwa kicheko cha ajabu na kibali. Kuanzia siku hiyo nikawa mtaalamu wa kupigana mieleka. Kila kulipokuwa na mchezo wa mieleka, nilitakiwa kufanya mkutano na maandamano. Wakati wa maandamano haya nilikuwa nikifungua tumbo langu wazi. Nilikuwa nikiondoa kichwa changu kwenye shingo yangu. Nilizikwa nikiwa hai kwa siku 3, na nilipokuwa duniani nilikuwa hai. Nilitaka kukaidi na kuiga kifo na ufufuo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa kweli, nilikuwa na hekalu la kibinafsi, na katika siku ya maandamano nilikuwa nikijifungia hekaluni na kupitia uchawi, pepo alikuwa akichukua sura yangu na alikuwa akinibadilisha, na alikuwa akifanya maandamano hayo yote mjini badala yangu. Watu walinichanganya na yule pepo alikuwa akifanya maandamano, maana walikuwa wakinikubali. Kwa kweli, mara mbili ambaye alikuwa ni jini alizikwa siku nyingi, na alipokufa duniani alikuwa hai. Na wakati wa taaluma yangu ya mieleka nilikuwa nikipigana na mwili wa Kristo, na nilikuwa nikivuruga umma kutoka kwa mikutano ya Kristo kwa kuwavuta watu mbali na mikutano ya kiinjilisti. Ndugu, kasisi wa Kikatoliki alinipeleka kwenye ulimwengu wa kishetani ambako nilitia sahihi mkataba na mkuu wa roho mwovu Beelzebuli, ambaye alitokea katika umbo la nyoka wa kizushi. Huyu ni malaika mwenye nguvu ambaye anapigana na Mungu. Aliniagiza nijiunge na vita vyake dhidi ya watoto wa Mungu wanaompinga na kupigana nao kwa jina la mfalme wao. Ndugu, shetani ni kweli. Ana jeshi la kitaifa na serikali ya kimataifa. Ndugu, niliona ulimwengu wa kishetani na ni kweli. Ulimwengu ajabu wa shetani umeendelea kiteknolojia. Kwa maana kila kitu kilichokiona katika ulimwengu wa shetani kilikuwa teknolojia ya hali ya juu ya muda mrefu kabla ya kuonekana duniani. Niliona teknolojia ya simu za mkononi, Teknolojia ya habari, sekta ya magari na teknolojia. Kwa kweli, kila teknolojia tuliyonayo juu ya uso wa dunia imetokana na ulimwengu wa kishetani, ikiwa ni pamoja na vyombo vya habari, mitandao ya kijamii, mitandao ya ulimwenguni pote, teknolojia ya mtandao, teknolojia ya satellite, teknolojia ya silaha. Ulimwengu wa shetani uko juu zaidi kiteknolojia, ni ya juu, na kuna nyumba, magari na kila kitu. Teknolojia ya kisasa ni uvumbuzi kutoka kwa ulimwengu wa kishetani. Shetani ndiye mkuu wa ulimwengu huu na mfalme wa ulimwengu huu, sio wa Mungu. Elewa kwamba teknolojia nyingi mpya na vyombo vya habari vipya ni vya kishetani. Ndugu, nilipofika katika ulimwengu wa hali ya juu na ajabu wa kishetani chini ya bahari ya Shamu, nilitia sahihi mkataba na mkuu wa pepo Beelzebul. Mara tu baada ya kusaini mkataba na Beelzebuli, shetani mwenyewe alinipeleka India. Kweli, shetani alinigeuza mbweha, nikaona akigeuka bundi. Mara moja tukaruka kuelekea India, haswa mto Ganges, ambapo alinitambulisha kwa Mungu wa upendo, Malkia Jacqueline. Watu walimuita Ganga huko India. Nakumbuka tulipokuwa tukiruka angani, niliona nyumba nyingi duniani zikiwaka taa nyekundu. Nikajiuliza haraka. Shetani akanijibu na kuniambia, mwanangu, taa nyekundu zinazowaka kutoka kwenye nyumba hizi ni ishara zetu na alama zetu. Zinatoka kwa vitu ambavyo ni vyetu. Kwa kweli, katika nyingi ya nyumba hizo zilikuwa sanamu ambazo zilikaliwa na roho wachafu. Kulikuwa katika nyumba nyingi vitu vilivyowekwa wakfu kwa mashetani, kama vile midoli ya watoto, nguo, ishara za nembo za kishetani, vito na pete ambazo ziliwekwa wakfu kwa mapepo, hata bidhaa za vipodozi ambazo mapepo walikuwa wanazimulika. Vitu hivi vyote viliwekwa wakfu kwa pepo, vilikuwa nuru inayomulika. Niliona kwamba CD na DVD za muziki wa kiulimwengu pia zilikuwa zikimulika taa nyekundu. Kisha nikagundua pia kwamba kulikuwa na watu ambao pia walikuwa wanamulika taa nyekundu. Nami nikajiuliza. Mara shetani akasema, watu hawa ni wetu, ndugu na akina dada. Niliona kwamba mwenye dhambi na mwabudu shetani na wale wote wanaomtumikia shetani walikuwa wakiwaka taa nyekundu na kuashiria kwamba wao ni wa shetani. Kisha shetani akanifunulia jambo lisilokuwa na utulivu. Akaniambia, mwanangu, miongoni mwa watu hao ambao ni mali yangu na wanamulika taa nyekundu, wao pia ni Wakristo wanaoishi katika dhambi. Ibilisi alisema, hawa ni watu wasio na Bwana, taifa lisilo na Bwana. Shetani aliniambia, hawa Wakristo wa kimwili wanafikiri kwamba Yesu Kristo bado ni Bwana wao. Ndiyo, wanaishi maisha wakifanya agizo langu na mapenzi yangu badala ya kufanya mapenzi ya Bwana wao, ikizingatiwa kwamba wanafanya mapenzi yangu na kusikiza sauti yangu. Hakika mimi ni Bwana wao, kwa kuwa wao ni kundi la wanafiki wanaoishi katika dhambi. Bwana wao hawafahamu tena. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo 7:23, ndipo nitawaambia, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Biblia inasema katika Yohana 8:32 na 33, tena mtafahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Mkishika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Ndipo mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Ibilisi aliniambia, hawa waaminio wanaishi katika dhambi ni wanafunzi wangu, kwa kuwa wanatii sauti yangu, wanafanya mapenzi yangu na amri yangu. Bwana wao si Bwana wao tena, kwa maana wanatii sauti yangu. Nimewachukua kama watoto wangu na wao ni wangu, kwa sababu wanaishi katika dhambi. Watoto wadogo, mtu asiwadanganye. Anayefanya uadilifu ni mwadilifu kama vile Kristo alivyo mwadilifu. Atendaye dhambi ni wa Shetani, kwa sababu Shetani amekuwa akitenda dhambi tangu mwanzo. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 7 na wa 8. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye tu afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Mathayo 7 na mstari wa 21. Wana wa Mungu, mnapaswa kufahamu kwamba wale wanaofanya mapenzi ya yule mwovu ni wa Shetani. Baada ya kuruka angani, hatimaye tulifika India, ambapo Shetani alinitambulisha kwa Mungu wa upendo Jacqueline. Nguva huyu ni mke wa kiroho. Ilibidi nijidhabihu sana ili nimuoe. Tulifunga ndoa. Kwa sababu hiyo sikuweza kuwa mwanamke wa nchi kavu. Kulikuwa na mengi ya kujizuia, sheria na vikwazo. Baadaye marafiki na familia yangu waligundua kwamba sikuwa na msichana na mwanamke maishani mwangu. Walianza kuniwekea shinikizo nioe. Niliendelea kuhitaji kuachana. Ilibidi nijadiliane na shetani ili niachane na mke wangu Mungu wa mapenzi Jacqueline. Na talaka hii haikuwa rahisi kwa malkia wa mapenzi alikuwa akinipenda, na akasema nimeleta furaha maishani mwake. Talaka iliwezekana kwa sababu ya dhabihu ya kibinadamu, kwani Lusifa aliniuliza nitoe dhabihu ya mwanadamu na damu ya mwanadamu ili kuifunga talaka hii. Ndugu na dada, kuna machafuko katika ulimwengu huu. Kuna vita vya kidunia vya kiroho vinavyofanya waasiriwa kila mahali. Ujinga ni mauti. Katika mzozo huu kuna mawindo na waathirika wa vita kila mahali. Ni ukatili wa wafungwa wa vita kila mahali. Ni wengi waliojeruhiwa katika uadui huo. Wao ni mateka na wafungwa wa kupelekwa utumwani. Nilipowekwa katika vita hii vya kishetani dhidi ya ulimwengu wa wanadamu, nilikwenda kuangusha daraja la kimkakati kwenye boulevard ya kitaifa. Ibilisi aliponiomba divai nyekundu, rori lililokuwa limebeba watu lilitumbukia kwenye maji na watu wakafa. Mvinyo mwekundu ambao ilikuwa damu ya mwanadamu katika dhabihu ya mwanadamu ndiyo msingi wa ulimwengu wa shetani. Maisha yangu yalikuwa juu ya dhabihu ya mwanadamu na damu ya mwanadamu. Mtaani nilipogongana na mwanamke mjamzito, mara mtoto wake alichambuliwa kwenye ulimwengu wa kishetani. Katika baadhi ya matukio ya kuibiwa nafasi yake kuchukuliwa na mtoto wa ulimwengu wa kishetani. Nilipoandikishwa katika jeshi la shetani, shetani alimfunulia adui yake kwa ajili yangu. Kwanza, shetani aliniambia kuwa yeye ni Mungu na Muumba. Alikuwa baba yangu na mimi mtoto wake. Wafuasi wengi wa shetani hufikiri kwamba shetani ndiye muumbaji. Ibilisi kweli aliniambia nimwite baba. Nilikuwa nikimwita baba. Ibilisi aliweka wazi kwamba wanadamu ni wake. Hata hivyo, kuna jamii ya watu miongoni mwa watoto wa watu wanaompinga. Watu hawa wanaongoza vita na vita dhidi yake, wanampinga kwa jina la Mungu wao mlezi. Ibilisi aliponitumia dhidi ya kanisa la Yesu Kristo, alinipa orodha ya wachungaji 12. Nilipewa mgao wa kuangamiza wachungaji 12 jijini. Ili kutekeleza mgao huu, nilipewa kikosi cha malaika walioasi na nilikuwa na kioo cha uchawi ambacho kiliniruhusu kuona ulimwengu wa roho na ulimwengu wa giza. Yoyote anayetazama kwenye kioo hiki atageuka kipofu na kuwa kichaa. Hiki kilikuwa chombo cha ufuatiliaji. Nilipewa mgao wa kuingia kanisani na kusababisha uharibifu, na nilitiwa moyo nisilegee kamwe. Kisha nikaanza kufanya kazi kanisani ili kuondoa uwepo wa Mungu. Agano ambalo Bwana alifanya na Wanaisraeli lilikuwa ni muunganiko, utakaso na kuwekwa wakfu. Lakini leo hakuna utakatifu na maombi hayashindi kwa sababu ya moto wa kigeni na wa ajabu katika kanisa. Ili kuondoa uwepo wa Mungu katika kanisa la mtaa, nilipaswa kupanda uasherati, migawanyiko na kutokuomba. Nilikuwa nikifanya kazi kanisani ili kuondoa usafi na utakatifu. Na ili kuondoa uwepo wa Mungu, nilikuwa nikinyunyiza unga mweusi kanisani kuwaroga watu wa Mungu. Kulikuwa na mapepo kwenye unga huo, na kwa sababu hiyo kulikuwa na maporojo kanisani, kukashifiwa, migawanyiko, na nilikuwa nikisababisha usumbufu na uasherati kanisani, na niliwazuia watu wa Mungu kutoa kwa kuhofia mafanikio. Nilifanya kazi kanisani ili kuwazuia watu wa Mungu wasimalize ibada. Yeyote anayetoka kanisani kabla ya sala ya kufungwa hatafunikwa na ulinzi wa Mungu. Niliweza kuwashambulia.
Akina kaka na kina dada, ningependa kuzungumza kuhusu kazi ambayo Ibilisi alinipa dhidi ya kanisa la Yesu Kristo. Biblia inasema katika Yoshua 1 na mstari wa 3, kila mahali patakapokanyagwa kwa nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi kama nilivyowaambia Musa. Watoto wa Mungu wanapaswa kujifunza kumiliki maeneo haya. Nakumbuka nilipotaka kufanya upasuaji mahali fulani, nitaanza kwa kumiliki eneo hilo kwa kuziba pembe nne za eneo hilo. Nilikuwa naziba pembe nne za mji, vijiji na mitaa. Nilipoanza kupigana na Kristo, nilikuwa nikiwatumia mishale ya kishetani na ngurumo. Nakumbuka siku moja shetani alinituma dhidi ya mchungaji. Nilipojaribu kumkabili mtu huyu wa Mungu, kwa haraka niliona kwamba alikuwa amefunikwa na damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo hii ni ya ajabu. Ilikuwa inazunguka kama kisulisuli. Ndugu, ya kupasa kujifunza kuita damu ya Kristo na kuwa makini na watu wa Mungu wanaopinga damu. Katika mzozo huu wa kiroho, nilipokuwa nikifanya upasuaji hospitalini, nilikutana uso kwa uso na Wakristo na nikaona kwamba walikuwa wamezungukwa na damu ya Kristo ambayo ilikuwa ya umeme. Kulikuwa na chaji za umeme na shinikizo kutoka kwa damu ya ajabu ya Yesu Kristo. Huwezi kuja karibu na damu ya Yesu. Hakuna mtu katika ulimwengu wa roho anayeweza kustahimili nguvu, shinikizo na umeme wa damu ya Yesu Kristo, maana huo ni mwelekeo mwingine. Kwa upande mwingine, kutokuwepo kwa maisha ya maombi na utakaso kunamaanisha kwamba haujafunikwa na damu. Utafunikwa na mishale mibaya na utakuwa mgonjwa, na hakuna hospitali itakayoweza kukuponya na mishale ya ulimwengu wa kishetani. Wakati wa vita na kupigana na watoto wa Mungu, nilipotembelea makanisa kote jijini ili kuwashambulia watoto wa Mungu, nilianza kuona wapiganaji wakubwa wenye silaha wakiwa wamesimama katikati ya watu wa Mungu. Walikuwa wakizunguka zunguka na kulinda kanisa. Nikawaona wapiganaji hao wakiwa wamevaa mavazi ya dhahabu na ya kimbingu katika makanisa mengi, na niliona kwamba walikuwa wakubwa sana. Siku moja nilimuuliza shetani, ni nani hawa askari wakubwa? Maana walikuwa wamevaa silaha za dhahabu na walikuwa wameshika panga. Ibilisi aliniambia, hawa mashujaa wanaovaa silaha za dhahabu na za mbinguni unaowaona wamevaa sare ndio waombezi. Hao ndio watu wanaoombea makanisa. Daima wanaomba bila kukoma. Kwa sababu hiyo wamevaa silaha za mbinguni, kwa maana wao ni watetezi na walinzi wa kanisa. Ndugu, kila mwamini anapokuza maisha ya maombi wakati wanaomba bila kukoma, hupokea silaha za mbinguni ambazo ni za dhahabu. Ikizingatiwa kwamba waombezi hao huomba kila wakati, katika ulimwengu wa roho wanaonekana kuwa majitu na wanaonekana kama mashujaa waliovaa silaha za dhahabu. Kadiri unavyoomba, kuna uwezekano wa kuwa umevaa silaha za Mungu. Maisha ya maombi husababisha mwamini kujitolea na kuvikwa silaha za mbinguni kwa ajili ya vita. Biblia inasema, vaeni silaha zote za Mungu ili mpate kuzipinga hila za shetani, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Efeso 6 mstari wa 11 hadi wa 18. Kwa bahati mbaya, siku hizi kuna makanisa ambayo yanakosa wanaume na wanawake waombaji. Kwa sababu hiyo, niliweza kuingia katika makanisa makubwa na kusababisha uharibifu. Ndugu, nilipokuwa nikiongoza vita hivi vya mauti dhidi ya watoto wa Mungu, nilikutana uso kwa uso na malaika. Nilikuwa nafukua maiti kaburini kwa ajili ya tambiko na uchawi kabla ya michezo ya mieleka. Hapa ndipo nilipoanza kukutana na malaika waangavu wakiwa wamesimama kuzunguka kaburi la muumini. Viumbe hawa wanaoitwa malaika ni nuru kuu. Wao ni nishati kubwa. Huwezi kumkaribia malaika wa Mungu. Katika kipindi hiki nilienda kwenye makaburi ili kufukua mabaki ya watu wa Mungu, lakini niliona malaika wenye nuru na wenye nguvu wakiongoza makaburi. Kwa kweli, mabaki ya watu wa Mungu yanalindwa na malaika wenye nuru ambao wameketi kuzunguka kaburi. Malaika ni halisi na wana nguvu. Unapowaona hautawahi kuwa sawa. Nilitambua uzito wa mgogoro katika ulimwengu wa roho nilipoanza kupigana na watoto wa Mungu.
Kuna vita na uadui wa kweli katika ulimwengu usioonekana kwa watoto wa Mungu waliofunikwa na moto na kulindwa na jeshi la malaika wapiganaji. Mara nyingi nilikuwa nikikutana na malaika wakuu wa Bwana hospitalini kwenye kitanda cha watoto wa Mungu nilipokuwa nikisababisha uharibifu hospitalini. Pia niliona malaika wa Mungu katika nyumba za watoto wa Mungu na kuzunguka nyumba zao za kulala. Ndugu, ili kutembelea jua, wanaanga huvaa suti zinazoweza kuwalinda kutokana na joto. Na tunajua kwamba wanatembelea jua, lakini wawe mbali na hawawezi kukaribia kwa sababu ya miale ya jua. Hiyo ndiyo hali nilikuwa nikikabiliana nayo nilipokuja kuangamiza watoto wa Mungu, huku nikifunikwa na nguvu ya Mungu za ulimwengu. Lakini kila nilipokaribia watoto wa Mungu niliona malaika waangavu. Baadhi yao walikuwa na mbawa, baadhi yao hawakuwa na mbawa. Ndugu, viumbe hawa malaika ni wa ajabu sana na wa mauti na huwezi kuwakaribia. Malaika wanafanana na jua. Malaika wa Mungu hutoa mwanga wa miale ya moto kama jua ambao itamwangamiza yote anayekaribia. Kwa hiyo kila wakati tuliweka umbali kwa kadiri ili kuepusha mishale ya malaika ambayo itamchoma yoyote atakayevunja kikomo. Nilipoona malaika karibu, imani yangu haikuwa sawa. Watu hawa ni tofauti na wanadamu na sio wa nchi kavu. Wana miili, wanaingia na kupenya jambo gumu. Katika vita hivi, Shetani aliendelea kuniambia, mwanangu, ikiwa mbinu moja haifanyi kazi dhidi ya watoto wa Mungu, lazima ubadili mkakati kila wakati. Lazima uwe na subira na lazima uamue. Haupashwi kukata tamaa kamwe. Ndugu zangu, kazi yangu ilikuwa kuua wachungaji 12. Na nilipoanza vita dhidi ya wachungaji hawa 12, nilianza kutafuta uhalali wa kufungua mlango. Nilitafuta dhambi na mali za kishetani katika maisha yao ili kuwaangamiza. Lakini wengi wa watu hawa Mungu walikuwa watu wa maombi na walikuwa wakiishi katika utakatifu. Wanaishi kwa kuomba na kufunga. Matokeo yake walifunikwa na miali mikubwa ya moto. Sikuweza kuwakaribia, kwani walikuwa ni miali ya moto. Kwa kuzingatia kwamba nilikuwa nimedhamiria na kuendelea, hatimaye niligundua kwamba mmoja wa wachungaji hawa alikuwa na uchoyo moyoni mwake. Na kwa kuwa alikuwa hana upendo, huyu uhalali uliniwezesha kumwangamiza. Haraka nilifanya maombi ya kichawi. Kama matokeo, mfuko mkubwa wa pesa ulionekana kwenye hekalu langu. Pesa hizi zilitoka katika ulimwengu wa shetani na zililaaniwa. Haraka haraka nikazipeleka zile pesa kanisani na nikampa mtu wa Mungu ambaye tayari alikuwa anapenda pesa. Alizipokea zile pesa na kuanza kuzitumia. Muda huo alishikwa na mimi nikampata. Kwa hakika nilinunua nafsi yake na huduma yake kwa pesa zilizolaaniwa za ulimwengu wa giza. Mchungaji huyu alipotumia pesa hizo, roho yake ilikamatwa mara moja na kupeleka utumwani katika ulimwengu wa giza. Mtu huyu wa Mungu aliishi majuma machache duniani kisha akafa. Mara tu alipotumia pesa hizo, roho yake ilitekwa katika ulimwengu wa shetani, ambapo alipangwa na kifo chake kiliamuliwa. Siku chache baada ya kupata fedha hizi, mchungaji alikufa. Imeandikwa, angalieni mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu, basi iweni wenye busara kama nyoka na kuwa wapole kama hua. Mathayo 10 mstari wa 16. Baada ya kumwangamiza mtu huyu wa Mungu, niligundua kuwa mchungaji mwingine katika mji huo alikuwa na mlango wazi kwa suala lake ni tamaa ya wanawake. Nilipoingia katika kanisa hili nikaona hakuna malaika kwenye mlango. Kulikuwa na kanisa kubwa lenye umati wa watu, lakini lilikuwa tupu, kwa maana kulikuwa na kukosekana kwa malaika na moto. Mchungaji alikuwa mchoyo na anapenda pesa. Huu ulikuwa ni uhalali kwetu kuingia na kusababisha uharibifu. Niliendelea kufanya maombi ya kichawi. Matokeo yake wanawake wazuri waliibuka kutoka kwenye makaburi, kaburi la pango, na nilikuwa nikisafiri hadi katika ulimwengu wa shetani kupitia mlango wa makaburi, mlango wa kilima, mlango wa maji, mlango wa choo. Ilikuwa ni kupitia mlango wa makaburi ambapo mwanamke huyo ulimwengu wa kishetani aliibukia duniani. Mwanamke huyo alitoka katika ulimwengu wa shetani na alikuwa mrembo sana, mwenye sura ya mwanamitindo, na alikuwa ni mrembo.
Alipotua kwenye kaburi, alikuwa na begi la pesa. Uzuri wa mwanamke huyu haukuwa ulimwengu huo, na alipofika kanisani hapakuwa na malaika mlangoni. Kimsingi, kila mara kuna malaika wawili wenye malango ya kanisa ambao wako makini na Mungu. Binti huyu mwovu alipoingia kanisani alivutia usikivu wa kila mtu kwa sababu uzuri wake na urembo. Alikuwa mrembo. Watu hawakujua ukweli kwamba binti huyu alikuwa ulimwengu wa kishetani na alikuja duniani kufanya kazi ya uharibifu. Baadaye binti huyu akawa mshirika wa kanisa. Kila alipokuwa akihudhuria kanisani alikuwa akitazama huku akirusha mishale na alikuwa akimpiga mchungaji mishale ya kumtongoza. Nilikuwa nikitazama jambo lote kwenye kioo cha kichawi na niliona kwamba kila alipokuwa akifika kanisani alikuwa akimpiga mchungaji mishale. Kutokana na kwamba mchungaji huyu alikuwa akiishi katika uasherati, alitongozwa na mwanamke huyu aliyetoka katika ulimwengu wa shetani. Baadaye mchungaji alimkaribisha ofisini kwake kwa kuwa tayari alikuwa amemtongoza. Yule binti mwovu alizungumza na mchungaji akimwambia kwamba yeye ni mjasiriamali na aliendelea kupanda pesa nyingi sana kanisani, na kutokana na kuwa alikuwa anamtongoza mchungaji, alimtongoza na kufanya naye mapenzi. Wakati huo roho ya mtu huyo wa Mungu ilitekwa katika ulimwengu wa giza na kifo chake kiliamuliwa. Mwishowe mchungaji alikufa. Katika misheni hii niliweza kuangamiza wachungaji wawili tu, kwa kuwa waliosalia walizingirwa na miali ya moto. Walikuwa na malaika wenye nuru wakiwa na mwili wa nuru karibu yao. Kwa kuzingatia kwamba hapakuwa na uhalali na hakuna milango iliyofunguliwa, hapakuwa na njia ya kuingia na kuangamiza. Amen. Asante sana kufuatilia ushuhuda huu. Nikusihi uendelee kushare ushuhuda huu na watu wengi zaidi, na Mungu akubariki. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa namba 0673 081 038. Amen.